Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake.
Ndiyo. Ehe.
Aliwaambia
Miongoni mwao Mafarisayo na nani?
na Masadukayo wakiujia ubatizo wake.
Na Masadukayo. Ehe. Eh.
Aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira
Ndiyo. Enyi wazao wa nyoka. Nani aliyeonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja?
itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Basi. Ehe. Yapasayo toba. Anaongea Yohana. Ndio maana jana mliokuwepo kwenye maombi nilisema hivi, haya mambo ya mtu kusema imeandikwa zaeni matunda yapasayo toba, aliyesema nani? Sio Yesu. Aliyesema Yohana akiwa anawaambia uzao wa nyoka. Na matunda yapasayo toba alikuwa anawaambia kwa sababu Mafarisayo walikuwa ni watu wenye dini, Masadukayo walikuwa ni watu wenye dini, lakini wamo kwenye dini wanaishi maisha ya leo wanatenda dhambi, kesho wanaendelea. Leo wanatenda dhambi, kesho wanaungama. Leo wanatenda dhambi, kesho wanaungama. Kuungama na kutubu ni vitu viwili tofauti. Kuna siku nitakufundisha nini maana ya kuungama. Kuungama na kutubu. Kutubu ni vitu viwili tofauti. Toba ina nguvu kuliko ungamo. Kwa sababu ungamo ni kwenda mbele za watu unaambia, jamani, nimekosa mimi, nimekosa sana, mnisamee. Wiki iliyopita niliiba hela zenu za sadaka shilingi 15,000 nikala, jamani mnisamee. Wanasema wale watu tumekusamee. Hilo ndio ungamo. Hilo ndio nini? Ndilo ungamo. Lakini toba unalia machozi, unajuta. Toba inaunganisha juto. Toba inaunganisha maana ya kuacha dhambi. Toba. Toba. Watu wengi wana maungamo kanisani, sio toba. Toba maanake unajuta, unakiri kwa Mungu nimekosa, na unadhamiria kuacha na kutokutenda tena. Lakini ungamo linakuruhusu kutenda, na wiki ijayo uje tena hapa ukiri tukusamehe. Umenielewa?
Amina.
Umenielewa maana ya ungamo?
Amina.
Hiyo ndio maana ya kuungama dhambi. Kuungama. Anaposema ungameni dhambi ninyi kwa ninyi, maana yake ambianeni dhambi mlizotendeana. Fulani jana nilikusengenya. Ndio maana hiyo. Ungamaneni dhambi ninyi kwa nyinyi. Jana nilikusengenya ndugu yangu nisamee. Haya, na mimi naye pamoja ulinisengenya na mimi nilikucheka. Basi Mungu atusamee wote, tuendelee na imani. Ndio ungamo hilo. Lakini toba, toba, toba inaleta ondoleo la dhambi. Ndio maana imeandikwa kwamba tubuni, toba iletayo ondoleo la dhambi. Ungamo halileti ondoleo la dhambi. Ungamo linakujenga kuendelea kuwa mtu wa dhambi kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Ndio maana Yohana anawaambia zaeni matunda yapasayo toba. Maana mmezoea mkifika kanisani mnaungama, wiki ijayo mnakunywa tena pombe. Mkija tena Jumapili tena mnaungama tena, mkienda Jumatatu walevi, wavuta sigara wazuri, wazinzi wazuri, wachawi wazuri, Jumapili tena mnaenda kuungama. Mpaka imefika mahali yule mwendesha ibada akikuona anasema tu, mchungaji yule akikuona au padiri anasema huyu dhambi yake ni ile ile, na leo unapoulevi mpaka anakuuliza umekunywa chupa ngapi leo? Ah, 4 tu. Punguzaga wewe unakunywa kidogo kidogo usilewe. Amen, amen. Lakini toba inamaanisha kuacha dhambi. Toba inamaanisha kujuta. Toba inamaanisha kumsihi Mungu kutoka ndani.